Moja kwa moja Diamond anaenda kwa waziri wa habari, sanaa na michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwenda kumsalimia, alafu tuendelee na show, mambo mengine kama hayo. Msanii Diamond Platnumz ameshafika tayari VIP kwa ajili ya kukutana na Mheshimiwa Waziri.
Jamani salama.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana kwa zamani.
Safi.
Bah, nimechelewa kwa sababu show yangu mimi. Nikija naingia moja kwa moja. Natokea kwa nyuma huko eh.
Moja kwa moja kwenye stage.
Alafu na mavazi ajabu ajabu kweli, anafanya nimevaa nusu.
Sawa sawa. Hamna, yani kuna zile movie za nani, kuna movie ya nani Braveheart.
Na kina Herode wale. Ah.
Unajua Braveheart eh?
Sikia.
Yani ndo kama hivyo.
Picha zake eh. Sasa nataka ningie niko na tupsi chila watu kama kijiji cha watu wale kama wakali fulani.
Ndio.
Ndio intro yangu ya kuingia.
Sawa sawa.
Sasa ile nataka nitokee kwa huku nyuma huko. Sasa najua ningeenda kule ningekuwa nguo zote zishavuja nini.
Sawa sawa.
Kwa nikasema bana mimi nitakuja dakika mwisho, nikamwambia bosi bwana, mwambie mkuu bwana mimi nitachelewa niingie tu.
Sawa sawa.
Kwa huko.
Mdogo wangu hamna shida.
Kweli kabisa.
Mimi nimefika hapa, cha kwanza kabisa nikupongeze.
Nashukuru sana. Kweli nashukuru sana.
Mdogo wangu Diamond, we ni icon wa nchi katika vijana ambao kwenye tasnia ya sanaa, yani tunajivunia kwamba sanaa yenu pia inaitangaza nchi.
Kweli. Kweli. Kweli.
Wewe ni kinara.
Nashukuru sana.
Tunakupongeza sana.
Shukrani sana.
Serikali tuko na wewe, na mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuunga mkono Wasafi Media Group.
Kweli.
Mnafanya kazi nzuri, na tamasha hili ambalo mnahitimisha, nafahamu mmeenda mikoa 6, ukiwepo mkoa wa Dar es Salaam, na mmeenda kwenye hii mikoa kwa sababu ndipo kwenye frequency zenu.
Asante sana, nashukuru sana. Tuko wazi.
Lakini sisi kama serikali, na kwa kutambua kwamba Tanzania asilimia kubwa ya watu wetu ni vijana, tungependa Wasafi Media Group kadiri inavyowezekana mwende kwenye mikoa mingi kadiri inavyowezekana.
Kweli.
Serikali tutaunga mkono.
Shukrani sana.
Mnafanya kazi nzuri ya kwanza kutoa burudani, kuhabarisha, kuunganisha wasanii. Kama hii tamasha limeunganisha wasanii zaidi ya 40 wamepata fursa.
Sana.
Lakini ukiangalia wahudumu wa tamasha la leo, wako mama ntilie, wako machinga, watu wa kila aina. Na tunapozungumzia kujenga uchumi wa viwanda, tunataka Watanzania hata kama ni tasnia ya sanaa, huu ni mfano.
Kweli.
Kwa Wasafi Media Group tunawashukuru sana.
Shukrani sana.
Wewe kama kiongozi na management nzima tunawapongeza.
Asante sana.
Serikali tuko na wewe. Lakini ninachokutaka kuomba mdogo wangu, wewe umeshakuwa star na icon ya nchi.
Sawa.
Ukienda nje ya Tanzania unaiwakilisha taifa letu. Mimi napenda serikali kupitia wizara inayoiongoza ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, tukae na wewe, tukae na wasanii wengine ambao mmekuwa wasanii wa kimataifa.
Sawa sawa.
Tuangalie namna ya kuwasaidia mkue zaidi, lakini katika kuwa kwenu mwanyanyue na wale wadogo. Kwa hiyo mimi mdogo wangu Diamond nakupongeza sana.
Asante sana, shukrani sana.
Tumekuwa tukiwasiliana kwa simu. Ninajua mafanikio uliyoyapata Wasafi ikizidi kupanuka na kupitia record label ya Wasafi unaweza ukainua wasanii wengi zaidi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mdogo wangu nakupongeza, endelea kuchapa kazi. Serikali tuko na nyinyi wasanii, na wewe kama mmoja wa wasanii ambao mmefanikiwa, sasa mafanikio yako yani ni kama kwenye bahari, samaki mkubwa ambebe samaki mdogo asimmeze. Kwa hiyo tutapata wasaa wa kukaa pamoja kuangalia namna gani serikali tukusaidie usonge mbele, lakini unapopiga hatua pia wanyanyue na wengine wadogo.
Kwa mimi nashukuru sana, unajua kwa nafasi yako na kazi ulizokuwa nazo. Sasa hivi pengine unatakiwa kuna majukumu mengine, unasikia Mungu kupumzika kwa sababu kuwatumikia wananchi kesho, lakini ngoja kutuunga mkono.
Nafikiri sio kwa mimi au tu Wasafi Media, lakini kwa vijana wote, kwa wanamuziki, kwa wasanii, tumefarijika sana. Na inatupa mwangaza na moyo kuona kiasi gani serikali inatusupport na kutufanya tuzidi inatumotivate tuzidi kufanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini ukiacha kufanya kazi kwa bidii, pia kujaribu na kujitahidi sana kuipeleka sanaa yetu iende katika msingi uliokuwa sahihi. Sisi ni vijana, wakati mwingine tunakuwa tunakosea, hatuwezi kwenda right. Ingawa tunakuwa tuna nia njema ya kwenda sahihi, tunapoona sehemu tumeteleza, sisi vijana wenu mtuambie, kwa hiyo bwana mtuelekeze, kwa sababu tunaamini hatuwezi kupatia pasipo kuelekezwa na viongozi wetu, tusipoweza kusaidiwa na watu ambao wanatuongoza wenye nia njema na sisi. Watu wengine tunaweza mkajiona mko right, kumbe hamko sawa kabisa. Lakini tunashukuru mara nyingi kweli mimi nilikuwa napata bahati ya kuwa nazungumza na wewe. Umekuwa ukinielekeza vitu vingi sana, ukiniongoza katika vitu tofauti tofauti. Usiishie hapo, endelea kuniongoza, kwa sababu mimi ninapokuwa nimesimama sehemu nakuwa nafanya kwa sababu ya vijana wengi nyuma.
Ndio, ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ndogo niliyoipata, na mimi nimejitahidi kutengeneza nafasi kwa watu wengine tofauti tofauti, nao kesho na kesho kutwa nao watengenezee watu wengine. Nafikiri ndio lengo kuu, na nafikiri watu hata wazazi mtaani wanakuwa wanafurahi, wanaona kama vijana wetu wanazidi kushikana, wanazidi kuiwakilisha vyema nchi.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi mkuu nimeshukuru sana, na especially mpaka muda huu kuwepo, najua ni thamani kubwa sana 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 sana. Sio kila kiongozi anaweza kuwepo mpaka muda huu tamasha. Ingeweza akaja kule wakatuwakilisha kidogo, wakasalimia na kuondoka, lakini maskini Mungu mpaka muda huu umekaa. Sisi kweli tunashukuru sana sana sana, na inaonyesha kabisa una nia ya dhati ya kutoka kwenye moyo kabisa. Na sisi tunakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Kwa maana sasa hivi Dodoma.
Basi kesho kuna mambo ya michezo hapa kama unavyojua, kesho kutwa Dodoma.
Sasa.
Kesho kutwa Dodoma, lakini mimi kwa kutambua Wasafi nimekaa nikafanya uchambuzi.
Sasa. Sasa.
Vijana wengi wa Tanzania wana hamu sana ya kupata yale mnayoyatoa kupitia TV yenu.
Kweli, kweli sana.
Kwa hiyo katika mikoa 6 ambayo mna mawimbi, tuangalie namna ambavyo mnaweza mkaenda zaidi, na ndio maana nina furaha kubwa kwamba kadri Wasafi inavyopiga hatua na kwa mahusiano mazuri ulionayo na serikali, kuna vijana wengi wasanii wenye vipaji ambao wanakutizama wewe kama kiranja, tunaweza tukawainua kupitia Wasafi Media, lakini pia hata Wasafi Lebo.
Sasa. Sasa. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi nitaendelea kushirikiana na wewe kuhakikisha vipaji ambavyo vinaibuka, maana kuna vipaji vingine vinaibuka, wewe unavijenga, unavitengeneza, lakini wewe upungukiwi chochote.
Kweli. Kweli.
Wewe una advance na wao wana advance.
Kweli.
Kama nchi tunakuwa tumesogea mbele.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nakupongeza na serikali tuko pamoja na wewe.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Hayo ni mazungumzo mafupi ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Na Diamond sasa hivi anaenda kuendelea na show.
Dar es Salaam 88.9.